Ya, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino Radiva. Hii ni the latest news ya Memorata TV. Ya bwana, sote tunafahamu kwamba Lady Jaydee ameweza kumpoteza mtaraka wake. Sote tunafahamu kwamba Lady Jaydee na Gadner G Habash waliwahi kuwa katika mahusiano, walifunga mpaka ndoa na waliishi ndani ya ndoa kwa takribani miaka 10. Ya bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini mpaka sasa hivi Lady Jaydee hajaweza kuposti kitu chochote kupitia katika Instagram yake na wala katika akaunti yake yoyote ya mitandao ya kijamii. Ya, sote tunafahamu kwamba swala la msiba ni swala zito sana, na ukiangalia kwa mbali zaidi, ukienda mbali zaidi kwamba ukiangalia Lady Jaydee na Gadner wameishi kwa muda mrefu, lakini pia katika mafanikio ya Lady Jaydee katika swala zima la muziki, Gadner ameweza kuchangia kwa takribani nusu ya mafanikio yake. Ya bwana, so tunafahamu kwamba Lady Jaydee ni miongoni mwa mastaa ambao wameweza kusumbua zaidi katika game ya muziki wa Bongo Flava, na watu wengi wamekuwa wafahamu kwamba Gadner alikuwa katika upande wa management ya Lady Jaydee kwa kipindi hicho, lakini pia wakati mwingine alikuwa ni mtu ambaye anamsaidia kuandika baadhi ya mistari katika nyimbo ambazo anakuwa anaziandika. Ya bwana, watu wengi wanafikiria kwamba at least Lady Jaydee aweze kumtungia wimbo kwa ajili ya kumuenzi mtaraka wake huyo. Kwa sababu ukiangalia wameishi kwa kipindi kirefu, wamepitia mambo mengi katika shida na raha, mambo yamekuwa ni mengi sana, kwamba mashabiki wanatamani kwamba Lady Jaydee aweze kutoa dedication song kwa ajili ya Gadner.